Kutoka mkoani Manyara na ripoti taarifa zinazomhusisha bibi mmoja mwenye umri wa miaka 70 aliyoshikiliwa na jeshi la polisi. Mapema juzi jeshi la polisi liliitisha taarifa kwa vyombo vya habari, na tukio kubwa ambalo lilitokea ni tukio la bibi mmoja kushikiliwa na jeshi hilo kwa madai kwamba anahusika na dawa za kulevya aina ya heroin. Lakini leo tukasema kama Global TV tufike nyumbani kwa bibi huyo ili tuweze kujua ukweli baada ya kuachiwa na jeshi hilo kwa dhamana, na yuko nyumbani kwake hapa na tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na tukio hilo, namna ambavyo analifahamu na mpaka alivyokamatwa na jeshi la polisi.
Mimi naitwa Fatina Selemani Hamisi. Tukio lilikuwa mimi nilikuwa nimelala huku nyumbani naumwa huku juu. Jioni kwenye saa 11 wakawa wamekuja maaskari, wakaja wakaniamsha, nikatoka, wakaniambia niende pale kwenye ule uchochoro. Nikaenda pale nikakuta wana mifuko yao miwili, wakaniambia, bibi, mzigo wako huu, njoo utueleze aloleta hapa nani.
Anayekwambia hivyo ni nani?
Kwa ni askari.
Askari ndo anakuambia hivyo. Na hiyo mifuko ilikutwa wapi?
Mimi sijui, mimi waliniitia hapo uchochoroni, wana mifuko yao, wameniambia njoo nikaangalie. Ndo nikaenda, wakanionyesha, kaangalia hapo, wakanipiga nazo picha, wakawa wananiambia niseme alioleta. Mimi nikamwambia mimi sijui, mimi nilikuwa nimelala. Ikawa ndo hivyo.
Hapa nyumbani unaishi na nani bibi?
Mimi naishi na wajukuu.
Na kwa taarifa jeshi la polisi wanasema kwamba kuna wanafunzi wanne wa sekondari wanaishi hapa, ndio hao wajukuu wako?
Hapana, sina mjukuu wangu wa sekondari naishi naye. Naishi na wadogo wadogo.
Pengine kwenye nyumba yako hapa kuna vijana ambao wanaishi, labda pengine wanaweza kuwa wanahusika na dawa hizo?
Hakuna, pale ni zizi la ng'ombe, hakuna mtu anayelala
Na dawa zilikutwa kwenye zizi la ng'ombe
kwa nje. Sasa mimi wameniita, kwa kwenye uchochoro. Sijui kama kuna mtu aliorushia huko, mimi sijui. Kwa kweli mimi kwangu sina vijana ambao wa sekondari au vijana tofauti na familia yangu, sina.
Kwa hiyo hata hao vijana ambao wanatafutwa na jeshi la polisi wewe huwafahamu?
Sio wafahamu.
Na hizo dawa unasema kwamba polisi ndo walikuita wakakuonyesha kwamba dawa hizi hapa, lakini hazijakamatwa ndani ya nyumba yako.
Sio ndani, ni nje.
Na polisi ulivyoenda wakakwambiaje?
Walinihoji tu hivyo hivyo ndio nikatoka.
Ulilala polisi?
Sikulala kwa sababu naumwa, wakanihurumia.
Wakakwambiaje sasa baada ya kuachiliwa?
Waliniambia niende Jumatatu ambaye ndo jana.
Kwa hiyo jana ulirudi tena polisi?
Ndio. Mimi na muda mwingi, ila shughuli nilikuwa najishughulisha kipindi kama wakati sikuwa naumwa, kuwa nashughulika na pombe kama hiyo hapo.
Uuzaji wa pombe za kienyeji.
Siuzi, ila mimi nakoroga alafu inasambazwa. Inauzwa vilabuni.
Una muda gani kwenye ile eneo?
Na muda mwingi sana tangia usichana wangu.
Pengine matukio ya namna hii yamesha kutokea kwenye nyumba yako?
Hata siku moja. Na wala kituoni sijawahi kufika zaidi ya juzi. Ndio.
Viongozi wa mtaa wanafahamu tukio lako?
Sikushirikishwa na mtu. Kwanza walivyosearch hawakuwa na balozi wala mwenyekiti wala hata jirani.
Kwa bibi baada ya polisi kukuita kwamba dawa zimeonekana nyumbani kwako, waliingia ndani pia wakasearch ndani?
Wamesearch, ndio. Wamesearch.
Ndani ya nyumba yako?
Ndio.
Wakasemaje wakati wanasearch na walikuta nini?
Hawajakuta kitu, walisearch hawakukuta kitu, tukatoka nao wakanirudisha huko mbele.
Kwa majina naitwa Mariam Manamba, naishi Mruki. Huyu ni mamangu mzazi. Siku ya tukio mimi nilikuwa na shughuli zangu za kukoroga pombe za kienyeji. Nilikuwa kilabuni hapo kwenye kilabu changu nauza pombe. Nikaja kuitwa na watoto nikaambiwa njoo kuna maaskari wamefika hapo nyumbani. Wanasema kwamba wanamtaka bibi. Walivyokuja hapa wenyewe direct wakaenda, sijui kuna vijana walikuwa wanatokea huko chini, wakawa wanakimbia. Walivyokuwa wanakimbia wenyewe wakaruka kwenye gari, wale vijana walikuwa wanapita uchochoro wa hivi. Wenyewe nao wakaenda kule wakazunguka vile. Baadaye walivyozunguka wakatoka na mzigo wao huko uchochoroni, wakaja hivi wakasema tunamtaka mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba akiwa ndani amelala saa hiyo. Ikabidi watoto wamwamshe bibi, akatoka, wakamwambia bibi, wakamuita kule nyuma. Bibi alivyoenda kule nyuma, wakamwambia bibi, chukua mizigo yako hii. Wakamkalisha pale. Wakati muda huo hawajamuita balozi, hawajamuita mwenyekiti, hawajamuita jirani yoyote. Walikuwa wenyewe kama wenyewe. Wakawaambia maaskari wengine wale, tena wakiwa ni maaskari wa kiume tu, hakuna askari wa kike hata mmoja. Wakamwambia bibi, tunataka tusachi ndani kwako. Yule sijui ndo mimi simjui anaitwa nani, ana manyota nyota hivi. Akamwambia wale wengine kwamba ingieni ndani huko kwa bibi msachi. Wakaingia wale wa baba wakayasachi, wakasema hakuna kitu.
Na wakati huo na search ndani, bibi alikuwa yuko na nani nyumbani?
Bibi yuko mwenyewe na hivi vitoto vidogo vidogo. Basi wakamtoa bibi, bibi mwenyewe hawezi kutembea, wakamkalisha pale. Wakamwambia bibi, tunakupeleka polisi kwa sababu hii ni nini? Ni mizigo yako. Bibi akasema sawa, kwa sababu sasa bibi yeye hana nani, hawezi kupingana na maskari. Wakamuita askari mmoja wa kike, sasa hiyo wameshamaliza kila kitu, wakamuita huyo askari wa kike akaja. Kwa sababu kuna msichana wangu anauza kilabuni. Alikuwa amekuja ameingia uani kujisaidia. Alipoingia uani kujisaidia akachukua maji ya kunywa akanywa, akamwambia wewe simama hapo hapo, hamna kuondoka. Wakajumlishwa pale. Walivyojumlishwa wakasema ngoja tumuite askari wa kike aje amsachi huyu msichana, labda anahamisha nini mizigo. Yule askari wakampigia simu, sijui alikuwa wapi, akaja na miguu. Alivyokuja yule msichana kaingia ndani akamfunulia nguo, hana kitu. Basi nikamwambia naombeni aendelee kule na shughuli, maana mimi niko huku na madramu. Yule msichana kaondoka, wakamchukua bibi. Bibi hawezi kupanda, wakambeba wakampakia kwenye gari, bibi akapelekwa polisi. Ikabidi sasa tuende kule tukaomba, hali ya bibi ni mbaya, tunaombeni tu mumdhamini, kitakachoendelea kama ni vipi itajulikana tu, awe nje kwa muda ambao wenyewe watakapokuwa wanamhitaji. Ndio hivyo wakasema turudi Alhamisi, lakini mzigo imekamatiwa huko, bibi ametolewa ndani, hakuna jirani hata mmoja. Nyumba zote hizi zina watu, kwa nini wasiite hata jirani mmoja?
Wanasema kwamba kuna wanafunzi wa kidato cha nne walikuwa wanaishi kwenye hii nyumba, pengine unawafahamu ama?
Hakuna mwanafunzi wa kidato cha nne hata mmoja.
Lakini kuna wanafunzi wanaishi hapa nyumbani na bibi.
Yuko mmoja tu, msichana wangu yuko form 1, na hata tukio linatokea yuko shuleni.
Lakini pia Global TV imezungumza na mwenyekiti pamoja na balozi wa mtaa huu ambao wameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na bibi huyu ambaye alishikiliwa na jeshi la polisi. Na mapema jana Global TV iliripoti taarifa hizo, na leo tukasema tumtembelee bibi hapa nyumbani kwake mara baada ya kuachiwa kwa dhamana na jeshi hilo juu ya tuhuma ambazo zinamkabili. Na sisi kama Global tumepiga story na kuzungumza na mwenyekiti pamoja na balozi, nao wameweza kutueleza mambo mengi.
Mimi naitwa Hadija Abramani Njai. Mimi nimekaa hapa kwa muda mrefu. Huyu anaolewa, wanakuja kujenga hapa mpaka wanaweka maduka mpaka anaanza uzazi. Mimi niko hapa Babati, niko hapa hapa Maisaka. Shughuli kama hizi za kwake ni baada ya kuacha lile duka ndio kajiunga na kukoroga pombe, hii pombe ya mtama. Lakini kusikia kwamba labda anauza pigwa, labda anauza bangi, sijui anauza nini, kwa kweli hata siku moja sijawahi kusikia. Mimi juzi kusikia kwamba kashikwa na madawa ya kulevya, mimi nilishangaa. Ndio kitu nilikuwa nasema mimi sikielewi kitu hiki kikoje na kina aina gani. Maanake unayetoa ushahidi uhakikishe kwamba kitu hiki kiko hivi, kiko hivi. Sivijui mimi, navisikiaga tu. Lakini huyu ya siku ile mimi wala sikuja kushuhudilia ni vitu gani vilishikwa, tena nilikuwa sipo. Alafu basi ikawa tu amechukuliwa mama watu kapelekwa kule paka karudi.
Pengine ukaaji wake bibi hapa na majirani zake.
Hapana, hana tatizo lolote kwa kweli, hana shida yoyote, hata na watoto wake, hata na wajukuu zake, hata madharau hawana.
Taarifa za bibi kukamatwa ulizisikia ukiwa wapi?
Nimezisikia tu mimi, kwangu ni hapo, nilizisikia tu tena ikiwa jioni, mimi nilikuwa sipo.
Ulikuwa wapi?
Mimi nilisafiri kidogo, nilitoka, nilivyorudi jioni ndio nikaambiwa Mama Mariamu kakamatwa na nini, eti na madawa kulevya, mpaka amekwenda mpaka amerudi, nikasikia kazaminiwa karudi. Mimi nikasema sasa mama kama yule umemchukua umekuwa kumfungia, si kesho atakuta marehemu, si mgonjwa yule. Bahati wakamwonea huruma kweli, wakawa amerudi.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Isa Mnyaruge, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Maisaka B, kata ya Babati. Taarifa hizi nilizipata nilikuwa safarini, nilikuwa Arusha. Nilipigiwa simu na binti moja anaitwa Flora ambaye ni mjukuu wa huyu mama, huyu mtuhumiwa. Akaniambia bibi ameshikwa, yuko polisi, tunaomba utafutie hati ya dhamana. Nikamwambia mimi sipo, lakini msaada nitakaokupa nenda kwa mwenyekiti wa mjini kati jirani yangu, alafu mimi nitampigia nimueleze ili aweze kukusaidia hiyo hati ya dhamana uweze kwenda kumtoa huyo bibi. Kwa hiyo akaenda na akapata hiyo hati ya dhamana na akafika polisi, nadhani akamdhamini akarudi. Na muda aliyenipigia ilikuwa kwenye saa tatu saa 4 karibu. Huyu bibi hapa ni kwao, kwa sababu wazazi wake wako hapa, wamefia hapa hapa, na mimi nikikua namfahamu, anaishi hapa, ameishi hapa muda mrefu na ana vijana wakubwa tu ambao wanaendelea na shughuli zao huko. Namfahamu kwa muda mrefu. Yeah.
Bibi ni mtu wa namna gani kwenye kazi zake anazofanya? Ameshawahi kukumbwa pengine na tuhuma zozote?
Sijawahi kusikia, hakuwahi kukumbwa na tuhuma yoyote. Yaani tunafahamu kwanza ni mama ambaye huwa si mtembezi, ni anakaa tu nyumbani, shughuli zake kama mnavyoona hapa. Mwanzoni alikuwa na duka, lakini baada ya mume wake kufariki ile duka alikuweza kuendelea. Kwa hiyo akawa anafanya shughuli zake ndogo ndogo kama hivi, huwa anakoroga pombe hapa kwake, alafu asubuhi nafikiri zinachukuliwa zile pombe za kienyeji hizi, pombe za kutumia mtama, pombe za mahindi, mtama, huwa naonaga hapa.
Pombe za aina gani?
Na watu wengine huwa wanakuja pia kukoroga koroga hapa kwake. Na pia huwa anafuga hapa kama mnavyoona, ana ng'ombe zake ziko hapa, ana banda lile la ng'ombe liko hapa. Kwa hiyo shughuli zake kubwa ni hizo. Kwa bibi huyu nilishtuka sana, ingawa tuhuma kama hizi kwa watu wengine kwenye eneo hili kwamba kuna madawa ya kulevya iko hivi, kwa fulani anakunywa na anatumia anafanyaje, maneno kama hayo yapo, lakini kwa huyu bibi hizo shughuli hashughuliki nazo. Yeye sana sana anakoroga pombe zake hizi na kuuza. Sikuwahi kusikia kuhusu kwake kwamba anafanya hizo shughuli, na si mtu wa biashara hiyo. Kwa hilo kwake nakanusha kabisa.
Bibi anaishi na wajukuu zake, pengine unawafahamu wajukuu zake ni watu wa namna gani na ni wanaishi hapa hapa?
Ndio.
Tueleze kidogo.
Ana watoto ambao wanaishi mtaa huu lakini sio hapa, ila hapa nyumbani wajukuu alionao ni wadogo, nafikiri ni wawili watatu wako hapa ni wadogo, na wengine wanaishi na wazazi wao, ila labda huwa wanakuja hapa na kuondoka. Yeah.
Asante.
Kumekuwa na taarifa nyingi juu ya mtaa huu kwamba kuna madawa ya kulevya, wakati mwingine changamoto kama hiyo. Kama mwenyekiti, hili likoje na umejipangaje kudhibiti hali kama hii?
Hili nimejipanga kwelikweli, kwa sababu sasa hivi tuna sungusungu, na sungusungu hao wanafanya kazi kwelikweli usiku na mchana, na nadhani kuna wakati waliwahi kukamata kitu kama hichi wakishirikiana na polisi ile nani wale Simba Dume, na walikwenda, na nadhani watuhumiwa wako wale wako ndani mpaka leo, mbali ya hii ya bibi watuhumiwa wale wako ndani mpaka leo. Kuna taarifa kama hizo. Mtaa huu kwa kweli hauko mtaa kwa ujumla haukuwa salama sana kwa ajili ya vitu kama hivyo. Ndio maana tukaamua kuunda sungusungu, na tuliunda sungusungu hapa ili ishughulike na ulinzi shirikishi hapa, na wakapata mafunzo. Nikajaribu kuongea na OCS na yeye akawa mwepesi, akaja akawapa vijana wale mafunzo, utaratibu namna ya kukamata na kubaini namna ya kukamata mhalifu na kubaini wahalifu wako wapi na namna ya kufanya doria. Mkuu wa kituo amekuja mara mbili hapa kuongea na hao vijana wa sungusungu, na wako wanafanya kazi hata leo, hata saizi wako mtaani humo wanafanya kazi.
Unadhani kwa nini mtaa wako unazungumzwa katika hali kama hii?
Huu mtaa unazungumzwa katika hali kama hii kwa sababu wenyeji wa hapa waliruhusu mambo kama hayo. Kwanza kukawa na vilabu vingi, kitu ambacho kilikuja kuchangia vilabu vya pombe, kitu kilikuja kuchangia kwamba huu mtaa uwe unapokea wageni ambao si waaminifu, wageni ambao si waaminifu, wageni ambao ni wahalifu.
Vilabu vya pombe.
Ndio maana tukafikia kuunda sungusungu iweze kuna nini. Yeah.
Una neno gani kwa wananchi wako wa eneo hili?
Yaani neno kubwa mimi kwa wananchi wangu hapa nataka niwaambie kwanza, kikubwa kwanza wabadilike. Wabadilike na tabia ile ya, unajua Na ni ukweli kwamba vitu vingi vinaibiwa vya wizi huko vinaletwa vinakuja kuuzwa hapa. Hilo sio siri, watu wote wanajua hilo. Na nimehangaika nalo kwa muda mrefu. Na nashukuru tu kwamba sasa hivi tumepata OCS mzuri, tunashirikiana naye na tuna sungusungu inabaini vitu vingi ambavyo mpaka hata mimi mwenyewe nashangaa vilikuwa havionekani siku za nyuma, lakini vinafichuliwa na vimefichuliwa na sungusungu.
Kutoka mkoani Manyara, mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari na matukio.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.